Baba yangu alifika mahali, nimeomba, nimefunga, nimeomba. Siku moja alikuwa ni baba mwenye hela zake, mwenye kitambi, mwenye ni baba ambaye ana personality yake, ana watoto. Lakini siku moja baba yangu ameletwa, naambiwa baba yako ameletwa na mkokoteni, ameletwa na mkokoteni, baba mtu mzima amelewa. Lakini sikiliza, sikuacha kuomba, niliendelea kuomba na Mungu alifanya kitu. Asubuhi ya leo kuna mtu mmoja Bwana anafanya kitu. Hali yako ni mbaya, Yesu atafanya mambo magumu, Yesu atafanya, Yesu atageuza, Yesu atabadilisha, Yesu anaweza. Mtu mmoja hajanielewa. Mwezi wa nane, mwezi wa nane, mwezi wa nane, mwezi wa nane, Yesu yupo. Tuko chumbani, tuko tunaomba. Wewe ambaye hujaolewa, mwezi wa nane Bwana anakupa mke wako. Wewe ambaye hujazaa, haijalishi hata kama tumbo kizazi kimetolewa, hata madaktari wanasema haiwezekani, hao ni madaktari, lakini tuingia kwenye chumba na cha maoperesheni, nasema utazaa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tunawatoa wote wasioamini nje. Tunasema mwezi wa nane ni wa ajabu. Ninaona sifa ya ajabu hapa. Ninaona wakuu wa anga wanaachia. Ninaona wachawi wameachia. Ninaona baraka za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Imefika kwenye maisha yangu mahali naposema sitaki mtu yoyote ananiambia haiwezekani. Ukisema haiwezekani, kaa pembeni. Kwako ambayo haiwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Sasa mwezi wa nane tunakwenda kumuona Bwana. Tanzania inakwenda kumuona Bwana. Dunia inakwenda kumuona Bwana. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya. Hakuna linaloshindikana. Yesu akaingia. Watu kimya. Tuone Yesu atafanya nini. Tuone mlokole huyu atafanya nini. Yesu yuko kule ndani. Na baba yake na mama yake wameingia ndani. Yesu akamshika. Akamwambia talita kumi. Binti, nakwambia inuka. Yesu akuomba. Unasikia kuna maombi ya radi sijui ya nini. Yesu alimshika tu. Akamwambia binti, nakwambia inuka. Nami leo kwa jina la Yesu naishika hiyo biashara yako. Nasema inuka kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa inuka kwa jina la Yesu. Mtaji wako Bwana akupe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kanisa inalishika na linyanyua, sema inuka kwa jina la Yesu. Yule binti alikuwa kwenye hali ya kufa na watu wamesema amekufa, lakini Yesu akamnyanyua kirahisi. Haleluya. Mwezi wa nane natangaza kama nabii wa Bwana, kila kilichokufa kwenye maisha yako kinafufuka kwa jina la Yesu. Haleluya tena. Hata kama ni mume wako alishaondoka, alishashikwa kule, kaondoka kabisa, bado tunaweza kumuita akarudi. Inawezekana. Wakati mmoja yuko mtoto alipotea, nikakutana na baba yake, tulikuwa tena ni hapo Kimara, mtoto alipotea kabisa, baba amechanganyikiwa, ni baba mtu mzima amechanganyikiwa, ajua atafanya nini. Akambia mchungaji, mtoto amepotea. Akamwambia njoo katikati ya barabara. Nikamshika mkono, nikamwambia kwa jina la Yesu, popote mtoto alipoenda tuamwita. Nimemaliza kuomba, alipigia mchungaji, mtoto ameonekana kwenye gari, yuko Chalinze, ndio anaelekea, hata ajua anaenda wapi, hapana kwenye basi. Huyo ndo Yesu nayemsema. Huyo ndo Yesu nayemsema. Huyo ndo Yesu nayemsema. Huyo ndo Yesu. Haleluya. Kila kilichopotea leo kinakwenda kurejeshwa kwa jina la Yesu. Wale wakamshika mkono, akamwambia msichana, anakuambia inuka. Yule kijana akainuka. Tatizo lako Yesu akwambia nyanyuka, hutaki kunyanyuka. Ukiambiwa nyanyuka, simama. Wakati mmoja Paulo akawa anahubiri, akamwona mtu mmoja ambaye ni kiwete Kwenye mkutano ameketi, akaona huyu anataka kupona, akamwambia, akamshika mkono, akamnyanyua. Leo nataka ninyanyue mtu mmoja kwa jina la Yesu. Biashara moja ninyanyue kwa jina la Yesu. Haleluya.